Unajua kama Mungu usisemake mie nilishakaomba. Mungu haiko jana. Dunia haina besoin useme nilifanyaka. Dunia iko besoin fanya. Dunia haina besoin yako, lakini dunia iko besoin kenye uko nacho. Sasa usinikumbushe. Usinikumbushe. Wenda mbe ungana histoire yako. Na leo mmenikuta mkutano niko na ubiri. Bishie pale. Usinikumbushe. Mungu iko naona mbele. Mungu aonake nyuma. Mungu anatutoshaka nyuma, anatupeleka mbele. Mwanadamu anataka kutoshe mbele akupeleke nyuma. Impossible. Haitawezekana. Upime kuregeleka leka ani mouvement. Mimi ndio nifanyizie huku. Inawezekana ndio vile mlipanga. Amen. Irene, usinikumbushe ya jana. Msitaki kuniambia nilirendezaka. Mimi peke mimi najua. Sawa? Kwenye niko naendea ni kwenye harusi ya Bwana. Harusi ya Bwana imekaribia, hatujitayarishe tuende. Eske mnaweza kama na mimi balinipa nyimbo mbili niimbe mkanisa? Ni vya kushangaza. Usinikumbushe yaliyopita. Mungu anatoshaka mtu nyuma, anampeleka mbele. Wanadamu wako na mawazo kutoshana mbele, wanarudishana nyuma. Kilichobarikiwa na Mungu mwanadamu hawezi kukilaani. Kilichoandikwa, sikiliza, Pilato akaandika kwenye msalaba, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wayahudi wakainuka wakasema c'est pas possible, huyu hawezi kuwa mfalme wa Wayahudi. Vuta pale Petit Pilato. Pilato akawaambia, mimi najua mkatale msipokatala, hata nivute niliyoandika nimeandika, yaliyonenwa yamenenwa. Hata mvute, hata mvute. Ni hamkusoma basi. Eske vinye vinakuwa kama kichwa ya elevi ni venye alifunuliwa ama venye waliandikaka? Nini kwa mkichwa yako? Nini kwa mkichwa yako? Oh. Haleluya. Anasema nini? Vita. Huyu ameyasomaka ile Injili ya Yohana. Aseme huyu ni mfalme wa Wayahudi. Nani Myahudi huyu? Akainuka. Ase, huyu hapana. Huyu hawezi kuwa mfalme wetu. Kaisaria tu, Kaisaria tu. Mvute, mvute. Pilato akasema badi. Juu una kama Pilato ni kuhani kwa Yesu. Na Yesu ni sadaka nenda kwa kuhani. Oro masite sama sadaka nenda kilema ndio yenye wanapaswa kutolea kuhani. Sasa ilipopita kwa kuhani angalie kama haina kilema. Sasa Pilato ni kuhani kwa kuangalia kama sadaka Yesu kama hana kilema. Njoo ndipo aliangalia, mimi sioni kosa kwa mtu huyu. Maana sadaka haina kilema. Ndio maana ile sadaka zamani kuhani alikuwa anaingia patakatifu, patakatifu labda par jour kila saa, lakini patakatifu patakatifu sana alikuwa anapangia limoya kwa mwaka, na mbele aingie pale analeta kondoo Wanachinja, wanamwanga damu kwa kufunika funika uzambi wa Patrick. Damu ya mbuzi na kondoo haiwezi. Hasa sadaka kamili na kuhani kamili ambaye ni Yesu Kristo, yeye akaingia patakatifu limoya na hata parudiaka tena.
Amen.
Na pale pale damu yake akainyunyiza pale pale, na hakuna damu ingine duniani inaweza remplacer mwanadamu wala kusamehe mwanadamu. Ambia mwenzako Yesu ananisaidia. Sikia jambo la pili. Kama kweli ulifanyaka erere kuamini Yesu, bakia ni ile erere. Kama kweli tulifanyaka erere parasa, bakia mwele erere. Bakia niliyoiandika. Nikwambie kitu kingine. Hapana kutembea sasa niko na ahadi. Tosha mkichwa kusema niko na. Sikia, ahadi bila nguvu za Mungu ni bure. Unaweza kuwa na ahadi kumbi mwenzako wa nyuma alikalia. Sasa shetani wa 2023 wa 2022 haogopaki ahadi. Lakini shetani wa 2023 aliniambia tu tuliongea. Siogopi hadi mendaogopa nguvu zenye mtu anakuya nazo. Ndipo katika kitabu cha Mwanzo sura 3 Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia nyoka, we nyoka, tangu leo utatembea, nitaweka uadui kati ya. Akaambia nyoka, we nyoka, ukamwona mtoto wa mwanamke, unasikia mtoto wa nani? Ufe nini? Umulume gisingi. Akamwambia we mtoto wa mwanamke, ukamwona nyoka umuponde kichwa.
Amen.
Sikia, 2023 mi haiko problem. Ni tafuta njoo nguvu za Mungu. Sasa nyoka ana problem na mwanamke. Nyoka ana, shetani ana problem na mtu mkubwa. Shetani iko na problem na mtoto.
Yes.
Eske kanisa mko hapa? Shetani hana bezwe, hana vita na nani?
Mkubwa.
Sikia. Shetani hana vita na nani? Okay. Shetani iko na problem na nani?
Amen, amen.
Hivi tu metri uko pale uko mkubwa. Shetani hana problem na wewe. Na hivi mie Patrick niko mtoto. Vita cha utaniambia pastor juu ya nini? Anamwambia hivi, mkitabu cha Ufunuo sura 12 Biblia inasema mwanamke alikuwa tayari kuzaa, nyoka alikuwa chini ya miguu, iko na chunga mwanamke azale ameze mtoto. Jua nini asimeze mwanamke? Tu ni nani? Kwa bahati mzuri sikii, ule mtoto si alizaliwa nyoka iko chini ya miguu ya mwanamke alume ule mtoto. Si ni ahadi naye walimpatiaka. Ukoto mtoto na wewe ufanye nini? Mtoto wa nani? Wa mwanamke. Pana wa papa. Mtoto wa nani? Wa mwanamke. Ufe nini? Umulume. Na mtoto wa mwanamke. Sio muona nyoka mponde. Sasa kukitabu cha Ufunuo sura 12 Biblia inatuonyesha kwamba nyoka alikuwa chini ya miguu ya mwanamke, anachunga mwanamke azae. Afe nini? Ameze mtoto. Memeri iko pale na mimba, nyoka anachunga. Hana besoin ya na iko besoin ya nani? Pourquoi pas? Kwa sababu mtoto alipozaliwa akaonekana nyoka iko na mchunga. Sasa nyoka iko nataka fungula kinywa, mtoto akota mbaba.
Amen.
Anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Sasa mtu mzima Shetani anaye bezwe. Shetani iko na vita na mtoto. Maanake mtoto njo iko na ahadi ya baba, lakini bakubwa hawakwake na ahadi. Ebrena anasema hivi, kama mtawala ama mrithi angali mtoto ni kama mtumwa.
Amen.
Nani mrithi?
Amen, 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 amen.
Nani mrithi hapa? Sikia, mimi niko mrithi. Mimi niko héritier.
Amen.
Niko wa 12 me héritier.
Amen.
Mwingine anaweza kuwa wa 8 ni héritier. Mwingine anaweza kuwa héritier wa kwanza meni pumbafu.
Kabisa. Kweli kabisa.
Usha.
Amen.
Sasa Mungu akubariki. Una héritier. Ufunuo iko hapa. Iko sana mimi nimefunuliwa leo. Nasikia mlikuwa na nguvu hapa za mingi. Sikia. Murithi huyu ni nani? Ni murithi. Meka mwenye alikuridhisha ngali wewe ni mtumwa. Si vile? Pouvoir ya urithi itakuwa wakati mwenye alikuridhisha haiko. Sikia sasa, mimi ni murithi. Haiko murithi wa kwao nani Patrick? No. Mimi ni murithi wa jina la Bwana Masia. Huyu Yesu mnaitaka Yesu. James, niko na ufunuo juu yako. Huyu Yesu mwenye mko mnaita Yesu haiko jina yake. Ni jina baba yake.
Amen, amen.
Sasa mko mnaiwa. Oh, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Yesu haiko jina yake na Kristo haiko jina yake. Jina ya Yesu ni jina ya baba yake ye mwenyewe.
Amen.
Ukasome Injili ya Yohana, ye mwenyewe anasema, Baba, wale wote ulionipa njoo hao, na mwenye haiko ni ile kizazi cha upotevu. Na isema leo liandikwe kwa ile madhabahu ishara ya neno, wote ulionipa njoo hao, mwenye haiko usiniulize, ni ile ile kizazi waliandikaka hata dunia hata Yesu ambaye kitapoteaka.
Amen.
Ambia mwenzako soma ile kizazi ya kupotea. Unaiwaka nafika wakati ya magumu.
Ile ni kweli kabisa.
Unaiwa adui siku utabarikiwa.
Amen.
Sasa ziko dumu. Haleluya. Utaiwa rafiki wakati ya magumu.
Amen.
Lakini utaiwa tena adui. Ngoja baseme jina yako sikia. Njoo. Sasa unaelewa pale? Sasa wote ulionipa njoo hapa. Mwenye haiko hapo mzee. Maana yake haiko mimi. Ni ile ile kizazi ile ainiwaka ya. No. Bale baliowanaka ba kule ba Moab. Wale usiniulize. Juu wewe peke ulisemaka hata kuokoka hapa hawataokokaka. Hata kukaa baikalake mkanisa. Unaelewa? Sasa Yesu usudi uone kama iko jina yake. Akasema njoo hapa baba. Lakini sibaombeo watoshe mdunia. Mungu Yesu hataki tutoke kudunia. Soma Biblia. Siombe uwaondoe kudunia, lakini naomba uwalinde na ule mwovu shetani. Pia uwafanye umoja, uwalinde mwa lile jina lako lilonipa. Unasikia? Uwalinde mwa ile ile jina yako ulionipa. Ina maana Yesu haiko jina yake, Yesu ni urithi. Haleluya, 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 haleluya. Nani murithi hapa? Nataka leo niongee na murithi. Nataka niongee na murithi. Murithi katika Bwana. Anagundua sisi. Deuxième tour. Makahaba watawatangulia. Sisi Ambao tuliitwa Rahabu. Siri imeenda. Deuxième fois. Hakuna mwenye alishajitambua. Sikia, haleluya. Aseme mi siombe watoshe kudunia, na mimi niko nawaambia hamutatoka kwa hii dunia na misio haiyakuwa. Bwana aliniambia ndawalinda na ule mwovu shetani na niwafanye wamoja, atawalinda mwalile ile jina alilonipa. Oh, mara ya tatu. Siri, siri ya Bwana. Ya tatembea na mtu hapa. Haleluya. Sasa unaelewa pale? Sasa wakati donke jina ya Yesu haiko yake, ni ya urithi ya nani? Ya baba yake. Ase kwa lile jina lako ulilonipa. Maanake yeye hana jina. Maanake Yesu ni Mungu na Mungu ni Yesu. Sasa jina la Yesu ni murithi. Angalia, wewe ukaitwa na wewe Mkristo katika Yesu, ina maana na wewe ni murithi katika Yesu. Murithi nani? Nani atatawala hapa? Okay. Anagundua siri. Nimenena katika jina la Yesu. Namhanga bagishe ebyambwirire bibyo mu maboko gini. Adra goku ngana hera magulu gani hano owakalera Nyamuzinda ama wakawa muranzi koko Nyamuzinda. Hii haiko tena utoaji meni kurekolte katika jina la Yesu. Urekolte ila kwenye ulikuwa napanda ni kukamata. Mungu akamwambia Musa, shuka haraka nikamatie franga zangu kwa watu yako katika jina la Yesu. Oija hai mwana huyu koko awaungire mianzi ya Kalembe Nyamuzinda akugisha bula bale mbere ne mianzi ya umwana ulamio kagangaza hii kukamatia Bwana mjina yake. Yo koko koko Nyamuzinda bula bale. Nikwambie ni nini niko nakwambia hivi? Sio wakati ya kunungunika. Sio wakati ya kunungunikia mwenzako. Na ni wakati ya kupanda. Soma Isaya 40, Esai. Ninamaliza hapa nifanye vitu hapa.
Amen.
Isaya 43 18 20. Haraka sana. Nataka bula. Natangalia watoto na bariti na watu wazima.
Amen, amen.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Mwikale. Tutakuwa na muda wa kusimama mrefu.
Isaya 33, 43, mstari wa 18 mpaka 20.
40 na Ndio. Hapo katikati niko nasikia
Msikumbuke maneno ya kwanza.
Isaya 43 mstari wa 18. Mtafute nyingine Swahili.
Msikumbuke maneno ya kwanza.
Soma Kiswahili Daniel. Soma hii Swahili.
Isaïe 43.
Niona nataka nione Mungu iko natafuta mtu
Amen, amen, amen.
hapa.
43 verset.
43 verset. Soma 43 verset.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Mimi naona mzungu hapa. Uko naona le blanc. Nilitaka kemea nasikia se amani.
Amen.
18 à 20.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Isaya 43:18.
Inasema nini?
Msiyakumbuke mambo yaliyopita,
Msiyakumbuke mambo yaliyopita. Mtu yoyote asikumbuke tena jana. Kama umefanya hivi, usitafute hivi, fanya tena hivi. Sawa. Kama umezala mmoja, jikaze tena uzale mbili.
wala msifikiri juu ya vitu vya zamani.
Usifikirie mtu hapa, asifikirie vitu vya zamani. Weka andiko mkichwa yako, ndakukumbusha haya.
Muangalie,
Muangalie, mimi
mimi ninafanya kitu kipya.
nataka kufanya kitu kipya. Nani anapenda vya zamani? Hata kama nani mwenye kupenda apate nguo mpya? Nani? Bo unayesema sema sijali hauna la. Hata Mungu hauna. Mimi nasema mwenye hana besoin ya kuuza mkwatu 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 mkwatu. Nani mwenye hana besoin ya kwenda kusalo? Omie siangaikia kitendo vya mwaka wa fili. Uko vile ulishakufa. Mimi nakwambia kama vile maana yake unakufa. Lare njoo hauna na dhamiri zako zishakagonga. Tazama Bwana, msiyakumbuke yaliyopita. Nitazame, nitafanya jambo jipya. Meleza, unasikia nini? Unakumbuka nini? Eh? Awe. Ulishaenda kusali? Unaweza penda ende kusali? Me what's ni badada ba sasa mimi siangaikia kitendo ndacho. Nani mwenye ana besoin kesho apige pie bajirani wote waone? Tena utapiga iko tena utapiga tu chips veggie Mungirisi Pascal ni wewe haupendi hauhangaiki vya dunia. Maana dhamiri yako imekufa. Muangalie msikumbuke iliyo pita. Ndio maana nikwambia usinikumbushe vya nitafanya jambo jipya. Sikia problem. Jambo jipya lenye atafanya mutalisikia, lakini wenye wataliishi na kuliona ni wachache.
Amen. Amen. Amen.
Wengi wanasema mwaka yeye 2023 ni amani, kesho malaria. Si ni amani. Sikia, Kanani ni ahadi ya kuingia. Sawa? Kanani ni ahadi ya kuingia. Lakini wenye waliahidiwa haiko ndio waliingia Kanani. Wenye waliahidiwa walikufia wapi? Jangwa. Nini iliwaua? Walitosha mimba? Manunguniko. Manini? Sitawatia mwase jua una frite. Frite tuko tunikula kubonane meleo hii uko na desa unaziuza hapa chini. Na vumbi na ziala. Nini yuko kutope tena? Hakuna. Me ilifo nayo ikuu. Amen.
Amen.
Na mwenye ana anaweza iuza kwa barabara desa. Na imaoneze ya desa hiko. Amen.
Amen.
Sasa wote wataingia, wanaahidiwa, lakini wenye wataingia wanahesabilika. Tunashangilia mwaka. Bengine ni majaribu. Sasa kuko principe na marègles. Unaweza ingia mkanani asina tiririka kwa asali na maziwa. Wewe unaingia kuna tiririka mkono.
Amen baba.
Siko nanielewa? Kwa kusema 2022 ni ya nini? Basema ni ya nini?
Ya amani. Tuseme amani tu tunaishi. Sijui walisema ndajenga hapo. Sijui walisema ni maprincipe. Atafanya jambo lipya, ndio linasemeka kwetu sote, lakini halitatimilika kwetu sote. Kusudi litimilike ni rege, ni maprincipe. Haya itateremka hasa ni maziwa. Maana unaenda tuko napita, unaona maziwa unashota. Wengine anashota mkono, mwingine ni TRA verbal. Sasa pani shote mkono, umweni kufie mudesert.
Kabisa.
Amen. Amen. Banenda India, lakini wenye walienda peleleza, sasa walirudi asa ya. Wenye wako kule ni majitu kabisa, watoto wana wa Hanake. Mwanaume ukamwona ni bogari. Mungu anamuonesha Mase ni wa kabambi, na amemuima nguvu. Sio, mnanielewa? Sasa Waisraeli walikuwa wa Misri na watu ya Kanani, wa Kanania walikuwa bogari. Sasa ndio sasa walirudia wanapana raporo, mzee, kwenye tunaenda sie tuko sama panzi. Yoshua akasimama, kama wenzetu wanasema vile, mi kwa mamlaka tutaingia. Kama unajiona panzi, mi najiona kijitu.
Amen.
Mungu akasema Yoshua na Kaleb ndio walileta raporo mzuri. Tutakuwa maombi mimi wenye watakuwa na raporo ni wawili, ni Yoshua na Kaleb.
Amen.
Jambo jipya nani halitaki? Nyumba mpya, gari ya mpya, mkutano wa mpya, maisha ya mpya, ni maprincipe
kabisa.
Nenda mkanisa, unaweza enda lele tu. Kwa suko mkusi. Amen. Unajua vile utatoka katu. Maboko. Ambia mwenzako jiachilie. Jiachilie, jiachilie hautaanguka. Kuko neno baba aliomba. Papa ningelikubeba kula polisi. Kuko maneno uliomba niko pale ikabidi mimi ninyamaze. Ndakukumbusha kando.
Kabisa.
Ndaiweka.
Ndio baba.
Siweke tu ukumbusha, mimi ndaiweka kusudi Mungu akifanya jambo jipya nikuonesha, angalia ni maneno yako ulisema. Bwana Yesu asifiwe.
Kinafanyika sasa hivi.
Sasa mngamu nachunga dakika. Mimi sitaki vya kulalamika asa. No. Rohoni. Rohoni. Sitaki mtu akulalamika sasa. Imeingia. Ingie njoo. Sitaki kulalamika tena saa mzee. Banda wazimu watalalamika kubaa. Sie tutalalamikia rohoni. Ase itafanyika sasa. Kama itafanyika sasa hivi. Na kuna dada ananipita. Kuna dada wananionyesha haiko. Amenipita, alikuwa hapa. Afiki. Kitafanyika sasa hivi. Sai. Haiko sasa hivi me sai. Ukapasoma kesho inasema tena Desemba ukapasoma inasema sasa juu ya nini? Donc neno halitabadilika. Mwenye analisikia abadilike. Litafanyika sai.
Nanyi mutaweza kukiona.
Na mtaiona. Ni banani? Ni banani? Ni bongo. Ni banani? Ni Ben. Yoshua. Beti. Haiko wewe. Ni yako iko chini. Me haiko kwa nguvu zako na haiko kwa damu, lakini ni Mungu. Sikia.
Amen.
Kanisa itaishi kwa mafundisho. Sikia nikwambie papa. Mnakumbuka wakati Mungu alipatia Petro fungulo ni juu ya nini? Nani ataniambia? Niko na ziko hapa. Hawa watu babarikiwe. Unaona hizo madhabahu na yala. Mungu awabariki. Nani anajua juu ya nini? Bali mupa funguo pourquoi pas? Njoo nasikia watu wanishem kanisa. Kwa jina la Yesu sitakuwa mkia, ndakuwa kichwa. Kusudi ukuwe kichwa ni maprincipe. Uko nataka baba inua kunipendo na kunawa hauheshimia kunawa na kuongea hautaki kujua ongee durwa na ukaribishake bajene tu bapite tu kwenye bazoee tu pale kate uko nani pengine baba nipe funguo ya maisha ulishafanya nini? Sikia, nikakufundisha juu ya fungulo, nilifanya mkutano ya fungulo. Fungulo manake nini? Si clear. Fungulo unaweza kuwa na fungulo na hauyafunguliwi. Petro alimpa fungulo lakini akabakia mgereza na nje na fungulo. Petro bakampa fungulo. Lakini ule ule Petro akamweka mgereza na yuko na ile fungulo na akabakia mule. Ukauliza jise hapa. Sio na fungulo ya gari. Megari kwa
Amen.
kuko aina mbili. Banaweza kupa funguo na unaitembeana lakini haujui kufuli gani.
Amen, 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 amen.
Papa, kanisa hii haiko kurukaruka. 2023 tuache kutotwe. Tusikie.
Haleluya.
Tusikie. Unaweza kuwa na fungulo lakini unalala nje. Banamuke, siulize banamuke, biko na machungu, biko na masahani, biko na mambeula, biko na kila kitu, mimi banalala ndani. Pourquoi pas? Hakuna ration. Maana chungu haiko ya maana, ration ndio ya maana. Ah, mzungu wa ishara ya neno.
Amen.
Lebla.
Amen.
Hapana wekunda lebla. Le
Lela.
Ni kweli baba. Kweli kabisa.
mama hauna machungu tena nazisungula na ule dada aliuza kamchanga kale kamweupe akasirita hivi na mgumu machungu tiko nakapanguza sahani hauna, makopo hauna, mbeula hauna, alimenti hauna. Sasa unaweza omba Mungu funguo na Mungu anakupa funguo, lakini unalala nje.
Ndio.
Lakini kumbe mwambie Mungu usinipe funguo, leo nijulishe hii kadena ni kadena gani, ni kufuli gani? Au kisha jua kufuli watakupa namba ya funguo.
Amen.
Probleme baba, fungua maisha yangu, fungua nyumba yangu. Si unakuwa kama nani anakufungia?
Ndio. Yeye peke anaijua.
Jise muangalie, leta funguo. Oh, niko na funguo, niko na funguo, niko na funguo. Esko nani gari gani? Fungulo tu huyu. Unaweza sema ni ya moto wa. Eske ni ya moto?
Hakuna.
Ah, ni tu tuko na tamaa macho sasa. Hii inapaswa kuwa ya
Ya valise.
ile gari ya ile hii ni ya taxi. Sio leta ku taxi. Hapana, ndacho. Nakuonesha ndacho. Lomba kwanza ujue kufuli yako ndio watakupa funguo.
Amen.
Ukajua namba ya kufuli, unaweza enda kwa forgero bana kutengenezea fungulo ya ile kufuli yako. Lakini ukakuwa na funguo Atone kwa forgeron hawatakupa kufuli ile funguo, lakini kwa kuwa na kufuli na namba kufuli, kila mtu atakupa funguo.
Amen. Kweli kabisa.
Munipe funguo la ndoa, unayo ndoa yae
Kama ya rouge kama ya bleu.
atafanya jambo jipya. Si fungulo toi toi, nani atakamata hii? Unaweza tafuta tu kwa fungulo unaona kinga au yue.
Wanafungula kiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toka katika ignorance, mupokee mafungulo wa never na unijulishe baba kufuli gani. Huko kufuli waliita kama loke, kama nini, kama nini, kama nini, kama nini, makale maseriri za kila aina. Mefungulo ziko. Maana kila nyumba leo watapiga nyama. Si mko na makisu. Kisu ziko na makanyi na shu ziko. Lakini eske utaikata? Huyu mama Mungu akubariki. Lakini pamoja na Mungu. Na mimi haikuwa na mimi sikuwa mwenda. Nimewahi kufanya maombi ya machungu mwangu. Masahani. Mama iko na machungu, iko na mabishi, iko na kila kitu. Lakini senka kisu inakuwa kapa. Haya kataka na nyanya, haya kataka, haya onaka damu. Nikaingia kama machungu kwa jina la Yesu. Oh no pisa. Chungu kazi yako ni nini? We kanya kazi yako nini? We kisu kazi yako ni kata nyama kwa jina la Yesu. Leo mimi natoshe nikoshe. Nikaingia nikapiga ingine chini. Vyema kunisema. Akaniambia, Patrick. Asubuhi asubuhi. Ewa, niko bezo yako. Sawa, nikafika kwake. Baba, mimi nawaza ataniambia hata nipalilie nyuma ya parcel. Pale pale akaingia mkonji la na mfi. Go. Unisaidie.
Ndio.
Ni masashe bishagandamana. So washaniambia kulikagandamana. Mulete mpini. Mulete kitu. Akanipa visashe viwili vya jaune. Manyama. Akaleta mamichele. Ndaibeba he. Bakaleta mpini. Kukula kapo. Tia. Bakaleta. Nilifanya maombi usiku sikulala, niko machungo nope. Ni maisha. Ambia mwenzako c'est la vie. La vie c'est comme ça. Usimcheke mwenzako anapolala njaa. Ule ule mwenye analala njaa ndio mwenye kesho atakupa na wewe.
Amen.
We nimetoka 500 francs yangu, attention na kwa hii kanisa ndabaua.
Kabisa.
Natoka.
Mbali kabisa.
Nilifanya ile maombi. Huyu mtoto ubasuza unazimia, niko naleta blanketi sasa ichokotesha. Niko kupame pana lo makaton. Njo niko nalokota, njo mimi nalalaka. Nilikoyaka basi kumatela. Tulilokota matela wa. Kuvoloka tuko saki. Tena kaka hivi. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako maisha ni ya Bwana. Niko na mpia niko na triko direct. Papa, usijiue. Usinikumbushe iliyopita.
Amen.
Nani kwa bezo kufuli ama fungulo?
Adresse njo.
Nimero ya kufulia.
Numero. Numero ya kufuli.
Shuka.
Kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona.
Inafanyika sasa hivi. Nanyi mtaweza kukiona.
Nitafanya njia katika mbuga
Mnaya mbuga.
pale.
Park. Hapana desert, park. Desert haina miti. Desert ni mchanga. Me park hakukuwake hata kamwanya. Ni miba, ni michongoma na nini. Me atafanya njia. Manake sikiliza, ukaanzia kumwanzo anasema kitu ya kwanza, usinikumbushe viliyopita. Manake Ana vyenye viko mbele ni vya maana kuliko vyenye vilisha pita. Wendo ulipoteza lari bishie kule. Wendo ulipoteza parcel bishie kule.
Ishie kule.
Bwana aliviomba vile.
Kabisa.
Sulisende maneno. Ulipoteza mchumba bishie.
Pale.
Ulipoteza connaissance bishie.
Kule.
Usinikumbushe vyenye nilikuwa.
Dada.
Wende jana nilikuwa muzambi, mimi niko naimba leo, usinikumbushe.
Vile vyote.
Jana nilikuwa mwizi, leo niko na hubiri, usinikumbushe.
Vile.
Sasa unanielewa? Bwana anasema na uko vingine venye nilifanyiaga pastor, mimi na biyu. Baba mimi na solde, usinikumbushe.
Tena.
Est-ce qu'on unaelewa? Est-ce que basi ushanipiga? Mbona nipiga kisirisiri? Bwana Yesu asifiwe. Usinikumbushe.
Tena.
Sasa siki, ndafanya jambo, mfuate ile maneno iko tu tatu.
Jipya.
Ndafanya jambo jipya. Lile jipya manake halikuwaki. Kitu kia mpya kinakuwa kipe mfrancais jambo jipya en français chose nouvelle. Maana haiyakuwa tarenu, haiyafunuliwa na banabii, na haiyakuwa msoko, na haikuwa hata kumikono ya wazungu juu nyi wote mshayoka wazungu ndio vyote. Mimi nilipigisha wazungu maombi, piga magoti 60 minutes. Makamasi shatoka balenge. Mimi nakwambia au ushinwa wote unageuka sa nyama ya nguruwe. Na njoo nikakatala nguruwe. Hii nilibombesha moya nguvu. Nilikatala mpaka na kwa mwe. Ase nilikuwa mkilinaki. Pika magoti pa 60 minutes. Usinikumbushe.
Ndio.
Aseme atafanya jambo lile jipya, haliko kwa jirani.
Jipya.
Hautaliangalia kumwenzako, uliangalie kusura ya Mungu na kumikono yako.
Amena.
Shida tuko nayo, tuko tunataka tukue samet. No, hatusomo. Tunataka tukue sawa Carmen. Carmele ni Carmen. Nani? Angalia. Unaona kisi kikweme na kamatu dada. Sawa. Mewewa kikupa kyo kinakuwa samuti. Unaelewa nini? Huko mtu anauza nguo kabisa ukamwona unawaza ilikuwa tu yake hii. Maana unaona inafanana tu yake. Iko tu yake. Sawa. Sasa wewe ukaona huyu amekuwa hivi, wewe na unataka ukue vile, Mungu atakusaidia. Jambo jipya usiliangalie lenye anafanya kwa huyu wala kwa ule, meuliangalie kwa Bwana alilolisema, na wewe uliangalie kwa mikono yako. Alainiwe ategemee mwanadamu, lakini abarikiwe yule aliyemtegemea Mungu. Ni kama mti uliopandwa chini ya mti ya maji matulivu, maana mizizi yake yanapenya kwa ndani.
Amen. Amen.
Misaada ya watu ambia na mimi natoka kama hivi. Muyomiko etazini akitaka aite, akitaka usimwandikie message. Mungu amfanyishe tu elele njo akuandikie.
Bora baba.
Mungu anapenda mtu mwenye iko ferme ma decision. Kama uliona Yoshua, usiwazie Yoshua ni mtumishi wa Mungu, niwaambie kweli. Yoshua iko mtumishi wa Mungu. Yoshua na hakuyua hata Mungu. Yoshua aliyua tu Musa. Na sasa Musa alikufa akaona Mungu ana haiko.
Akalegea.
Pengine imani yao iko kwa pastor, pengine imani yao iko kwa profeti. Profeti haiko, ama profeti akikufa anashuka. Eske mnanielewa? Mungu ni Mungu ya waliomtaka, lakini haiko Mungu wa mapasteri. Hakuna Mungu wa mapasteri.
Hakuna.
Mungu iko hai na ukamuita ataonekana. Haiko pasteri tu ndiko na Mungu. Ningelikuwa naye ningelimubeba.
Nehe.
Mimi nilienda kazi kaendelea.
Njo. Amena. Amen.
Nilikuima lakini haukukufa. Maana Mungu haiko wangu. Mungu ni wetu.
Me tuko na kwenye tunamkamatililia. Sasa ile jambo lipya haliko kwa jirani, halitaliona kwa shemasi, la shemasi analiona kwa Bwana, na wewe muangalie Bwana. Ukamwona Bwana utatembea naye, ukajua tembea naye atakufanyizia nayo. Bwana uko na wewe tu hivi, nani tu hivi. Imani kanisa, imani ya mitume na manabii. Aseme lile jambo jipya hajawahi kulifanya. Maana wenjo wa kwanza. Wenjo. Sasa si unaona mimi ndio wa kwanza kupata franga. Atapasua njia ndani ya pori. Manake uliko ile pori ni kuonesha kama miaka mingi unasongwa songwa hauna njia. Mtu mwenye hayue njia hawezi endelea. Mtu mwenye hayue njia banaweza mpoteza. Mtu mwenye ana uko na frango unaenda Kampala, mimi hauyue Kampala. Unaweza fika Kigali unaweza umefika Kampala. Jua uyue. Aseme atapasua njia ndani ya pori. Pori gani ile sasa? Mna ile pori papa. Pori. Ndio nasikia mtumishi ama mjakazi ama mtu tu. Mimi naenda tafuta maisha, nenda tafuta wapi, aliacha wapi? Siko mpori. Siko mpori. Me unaweza ikala kunyumba na Mungu anafanyisha fulani erere inaingia kwa papa. Dada moya mkanisa kwenye tulikuwa mkaveye. Mungu akafanyisha erere. Mutelefoni yake vous avez reçu $10,000. Hayu hata mtu. Pale pale mapase wakaingia mukatwende bio bakaacha mkutano.
Aiwe.
Tena kama mwimbaji kao. Sasa tulema nikakomprendre ile dada inakuyaka kazi yake ni kufagia mkanisa. Mama yake maana hivi ndio mama yake anaendaka. Yo peke nyumba, yo peke ilishacha masomo inachuruzaka hii manyanya. Me inaletaka basi yake inatelekeza kanisa inafanya kazi ye. Me masomo ilishacha. Me mama budogo yake wote msha naweza sema mtu anenepa kumbe hana afya. Kumbe Mungu amefanyisha mtu herere kale kada. Tena asema alikuwa anamfukuza mnyumba. Yo peke na hilipe nyumba 14. Me ilianza kazi ya Mungu asema uita. Papa, bazee waliacha madhabahu. 10,000 cash. Haki ya Mungu na mimi nikasikia niruke. Nikarukia nasema Mungu nipe hekima.
Amen.
Na nilikuwa niko nasema, nilikuwa nishasema surprise itafanyika. Surprise Mungu ataifanya kwa mtu mwenye haki. Ndio nilikuwa namuonyesha surprise.
Amen.
Aliambia mwenzake hivi, aseni wa mamu loko. Nilikuwa bakakosa amani. Wote Roho Mtakatifu akakimbia pale. Hapa zikaingia roho anakimbia huyu anatingiza, huyu anatingiza, huyu anatingiza, huyu anatingiza. Banaanza tafuta kwenda wote nje. Akamwambia nini nini? Hapa kuko message hapa tu you. Dimi Revera alikamata gari shuka direct bakaziretire. Mpaka leo hakuna mwenye shahidi. Nani alizituma? Nani alizituma? Nilibaulize something bwana habari itaka hapana. Tunachunga. Munisaidie tu na mimi mnitumie. Bazee basha funga mashinyo mandevu. Se tuko hapo na tuko hapa miaka ngapi? Papa, hii jambo jipya iko ya benye bako hapa miaka ngapi? Ni kusaidiana. Mungu awatendee. Mungu akupasulie
Njia.
Ushamaliza?
Mstari mmoja nabakia. Nitafanya njia katika mbuga na kububujisha mito katika jangwa. Amen.
Ataleta maji kwenye hakuna mtu. Isaya 61.
6:1. Simtaka tuone jambo jipya. Mlileta mkate, naye mwenye aleta mkate, mwenye akuleta tani
61 combien?
soixante.
Tunasoma: Roho wa Bwana wetu
Roho wa Bwana ni
Yawe yuko pamoja nami,
hapana, msiko nasema roho alikuwa pamoja na si, uko nasema roho yu pamoja
Nami.
nasi, roho yu pamoja
Nami. Nami.
maana Yawe amenichagua,
Amenichagua.
Chakula ni
Basi alituchagua.
mi.
Kuko wenye Mungu alichagua hapo kwa wanatuchekesha huko. Na kanisa iendelee.
Amen.
Kuko wenye Mungu alichagula huko. Bako wanapiga dance, mwingine anacheka.
Ndio kabisa.
Na watu wanaingia. Kwa mwenye Mungu alichagula akwe naleta sadaka hapa. Kwa mwenye Mungu alichagula akwe na kuya. Kuko mwenye shetani alichagula. Hapo na huko naingia pale unawakwaza na unawapiga. Wale wote ni watumishi ya nani?
Amen.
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 Unanielewa? Huko mwenye mwingine alichagula kama haiko mkanisa, ule anajisikia vibaya. Hampatiake kitu, lakini anapenda. Sasa hivi mimi napenda tu mama. Unaona kisa na rembo waka. Ile tu ndio mimi nampendea kwenda kuwa huko. Lakini Pascal haone kama una rembo waka.
Aanze ona depuis
Unaona? Sasa ile tu napenda tu ni kwenda kuona vile. Sasa huyu akikuchokoza mimi nakwazika. Bale wote ni watumishi ya nani? Ya Mungu. Amen. Roho wa Bwana ni juu yangu. Bwana juu yetu. Amenichagua.
Akanituma niwahubiri wanaoteswa habari njema.
Ni wahubiri wanaoteswa. Mnapoteswa, mnao wanateswa. Haiko franga. Juba watu wanayatula ukikosa la unateseka. Kuteswa rohoni. Hawamjue Mungu. Hawamjue Mungu. Nikwambia kama ulifanya rere frere unaamini, bakia tukulele. Amenichagua ni ubiri wanaoteswa, watu ambao hawana matumaini, watu ambao hawana msaada, watu kama na hawa wanastahili kupigwa mawe. Bwana anasema hawatapigwa tena mawe, lakini watawapeleka mbele ya bwana harusi, kwa sababu bwana harusi ye peke ni jiwe la kweli. Sasa mbaraga kama na huu alipaswa kupigwa mawe, sasa hatapigwa tena mawe. Wenye wanamleta kusheria Moize banasema mtu kama anastahili kupigwa mawe, lakini Salimu kisha akawaambia, na mwenye hayafanyaka jambo kama na hili awe wa kwanza kutia mkono juu. Kila mtu akakata ngambo yake. Shabademu Yahuti ngambo yake, Kibira ngambo yake, Pascal ngambo yake. Akamuuliza, wale washtaki wako wako wapi? Akaangalia Tomi haiko tena, akamwambia uende zako usifanye dhambi tena. Sasa watu kama na hawa walipashwa kuuawa. Sasa Roho amenichagua, amenitia mafuta niwaletee habari njema, niwahubiri habari ya kufunguliwa kwao. Hawafungwa sehemu wako na mapepo, lakini hawachaamini. Niko nasikia tubadilishe injili baba. Lombe Mungu atupe injili. Bakristo mukale injili. Taendelea. Amen.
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 Mungu awabariki.
Akanituma niwahubirie wanaoteswa habari njema, niwatunze waliovunjika moyo,
Yo.
niwatangazie waliohamishwa kwamba watapata uhuru, na wafungwa kwamba watafunguliwa.
Amen.
Mbili.
Akuyamaliza.
Amenituma kutangaza mwaka wake wa neema na siku ya Mungu wetu ya kulipiza kisasi, kusudi niwafariji.
Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mwaka wa Bwana unayo kubariki. Mimi naishia kwa kale ka kitu.
Hii kusema 2023 kila telefoni mwenye iko na Android walimtumia. Mwaka wa Bwana, mwaka wa Bwana 2023 ya ishara. Mwisho nisikie M23 anafika hapa karibu. Najiuliza ndio vya hii. Na kutuambia nitakupigania. Sikia, hata fika hapa mshabai. Haiko problem. Kama Mungu alishakwambia atakupigania, ukamwona mshaba njoo itie kama Mungu atakupigania. Amunielewe.
Amen.
Kama Mungu ewa na wewe bwana uko sasa mlipanga gisi mtanifanyia kazi ya leo. Sikia, kama Bwana sikia da hivyo niongee na wewe. Kama Bwana ashakwambia hivyo nyamaza ndakupigania. So naona M23 anafika. Njoo itie kama ni Bwana ndio alisema. Sasa nyinyi mnapenda kama Bwana alisema kusikue kitu. Kama Bwana anasema kukue kitu.
Amen.
Juu uone mkono wake. Ndio. So nasikia munyamaze munyamaze ndabapigania mnashangilia. Ndio ba mwisho walishapiga sana. Sasa pale sasa ndio kabisa atatupigania. Ukaambia jirani pardo atatupigania. Wewe hauye mshamba. Sini hapa nyuma kanisa yenu. Ndio kwenye pale. Bwana sasa pale njoo na wanaweza teremuka timba hapa chini ya kanisa na Bwana atakupigania. Sasa mnaelewa ile kitu. Sasa kanisa muishi imani, musiishi muignorance. Musiishi matabiri, muishi neno.
Amen.
Mitume kanisa ilikuwa na nguvu. Unaona ile ngambo hawapendi neno. Unaona hii ngambo hii. Hii ngambo hii. Unaona kiswasha jibagula. Unaona hawapendi neno. Hapa sawa. Hapa sawa. Eh? Unahamu unaingia huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona? Wana wangu, wana wangu. Wana wangu, wana wangu. Mwenye ana chakula hapokei chakula.
Amen.
Naona kwa kunyumba. Mimi alisema mpokee. Sasa ilfa kama Mungu anasema mpokee chakula, unafika kunyumba aje? Maana pale sasa ukichunga. Basi utaniambia sasa mimi niliacha 50 mkungu.
Aha.
Ndapokea chakula hii na kiko mnyumba.
Havitawezekana.
Unaweza pokea chakula. Wanaume pokea telefoni. Sio na. Maana Melissa ujumbe ni Melissa. Uko na hanti. Unaona sasa? Sasa mpokee machakula. Masaki ya mchele. Yawezekana ile yangu alitoa ndio mlio. Amen.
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 Sasa kusudi Mungu akupiganie ni lazima uone kile kenye atakupigania ili kwamba na useme ndio, nilipokuwa katika hali akanipeleka kwenye kisanga kinaitwa Melita. Nilipokuwa katika hali ya kuachwa kwenye familia, nikaona mwanaume akakuja akanipenda, tukafunga naye ndoa, akanipeleka kwake, akaniuzia bijuu, akaniuzia hiki, akaniweka kwenye kitanda kinaitwa Melita. Nilipokuwa Jameme nikatala, nikaenda tembea, nikafika mwikanisa mwe ya manjanja kuna huku iko sasa ingle, kumbi ni Melita yangu. Nilipofika pale Bwana akanikumbuka. Bwana akukumbuke leo. Aseka kutanana na wale washenzi, wakawaachia moto. Walipoachia moto, moto yao haikupanda sana. Paulo alipoona hali yao akaenda nje kutafuta makuni. Acha nikwambie, nimekuja na makuni yangu, iko sisi vote, hakuna delestage, na kubandika katika jina la Yesu, na kupokeza katika jina la Yesu, na kupokeza katika jina la Yesu. Paulo akawasha moto. Alipowasha moto akaleta mizigo ya makuni akatia kwenye moto. Kumbe ndani ile moto ya ndani ile makuni hakujua.
Kenye kiko baadhi ya kuwasha moto na kuweka makuni kwenye moto, kumbe nyoka alikuwa ndani ya kuni. Kama unataka nyoka atoke mwako, panga maombi mnyumba. Kama unataka mtu akimbie mwako, panga maombi. Seki. Nyoka hata vumilia. Naenda kwa toilet. Nasikia mbaya. Nasikia mbaya nyoka huyu. Washa tena. Kuna watu wengine walikutokea mkanisa, usiregrete. Uliza Mungu ni kwa nini? Uliza. Bado ni lume. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Sali washa. Nyoka kachomoka. Sali kwa nakamata makuni aliona nyoka. Sasa uko naomba hakuna nyoka. Sasa uko natafuta maisha hakuna nyoka. Sasa uko najisumbua hakuna nyoka. Mesota bariki utaona nyoka. Una nani anakuwa kama mgeni wa kwanza kwanza mu maisha ya mtu? Nani anamjua? Unafanya ndoa leo, kesho mgeni wa kwanza unaweza muiona nani? Unafungula maisha ya kiroho, mwenye atakuwa kwanza kwanza wa kwanza na kwa kama mgeni ni bibi ya mtu ama bwana mtu. Wa pili apare nyie, watatu, wa kwanza mwenye atafungula mlango. Unajua nini? Kitabu cha Mwanzo. Mungu alipopatia Adamu na Eva amewaumba, akawapa kwao baishi pale bila problem. Mgeni wao wa kwanza na nyoka. Sawa, bali mfukuza yeye ndio akawafukuza. Na mpaka sasa niko nakwambia nyoka angali pale. Dada Joyce, rafiki yangu huyu, manake huyu anakuwa kabisa kabisa mzuri sana. Anakuwa mnyenyekevu. Uko namuonyesha Lydia. Sasa kama Lydia kuna machafu akawa kuliko wewe. Na garso kwa apendake wenye machafu ya hivi atafuata huyo. Nyoka. Balipokonga moto nyoka kafanya. Niwaambie msinivunje moyo. Sawa? Mkanivunja moyo ndarudi. Msinivunje moyo. Mwanamke kama bampendi kwenye aliolewa nafanya. Usihangaike watoto ulizala pale. Rudia usikufie pale. Msinivunje moyo. Tuwashe moto, tukawasha moto mkila maisha ya mtu. Utaona kama nyoka alikwaka. Utaweza ishi na nyoka na hautajua. Lakini ukawasha moto unaona kama nyoka iko. Sasa mnaelewa? Kanisa tukawasha moto sana, manyoka zitakimbia huko. Menyoka nani? Nyoka Mungu.
Amen.
Na mwenye ataresiste mchungi. Ndio maana shetani anakuwa kupiga watu wa Mungu maisha ya ukiwa kusudi abatese bakose nguvu za Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu katika hali ya njaa. Bongo basikuwe wanakuloga. Imani inakujaga kama kuka kitu. Ase imani inaweza ongezeka juu ya nini? Maana yake kuko kitu yenye naiongeza na kuko kitu yenye naishusha. Simama tuombe.
Amen.
Mwaka wa Bwana.
Hey.
Utafurahia mwaka ukose kufurahia kuishi kwako. Utafurahia mwaka. Sikia. Maombi yangu ngeliuliza Mungu, si ni 2023. Baba, inaleta est-ce que tu ni 2023? Uko ni? Usiangalie gusa. Iko wapi? Uigeuze. Ah, okay. Amen.
Amen.
Mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sikia. Lakini ndakutia moyo tu na mimi nilijitia moyo. Huko mwaka majaribu inaanza. Ile hata ufanyae, ile hata uombe utoe roho na mwili, ile majaribu haiwezi isha mpaka ile mwaka. Sio, mnaelewa? Kuko mwaka yenye unaweza tafuta wokovu wewe peke na utainasa. Na kuko mwaka yenye unaweza ingia ndani wokovu yo peke inakukokola.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi silombe franga mimi ukazilipa ndazitia mposhi. Lakini mimi naomba Mungu anijulishe mwaka inaniletea nini. Natuletea watoto, natuletea babwana, eske natuletea kanisa. Unaona jinsi kanisa yenu maraba hii. Mai menyo mimi nakuwa tu jaribu na mie maraba ni shida. Eliti, unaona wapi? Pascal iko wapi bwana nilimlomba? Mwaka wa Bwana. Mimi nawauliza wasomi ya Biblia. Kama mwaka wa Bwana unakubali, ingine miaka ni ya nani?